Nimeambiwa moja ya shughuli pia ya kiuchumi hapa ni uvuvi. Mimi niwaambie wavuvi wote ambao mpo, mimi ni sehemu yenu pia. Nimefanya uvuvi nikiwa kijana mdogo. Wakati mwingine nilikuwa nafanya ili nipate ada ya kwenda kunisomesha. Lakini pia unafanya uvuvi wakati mwingine utatue changamoto za familia yako. Natambua changamoto mlizonazo. Nyinyi mwe mashahidi kwa sababu mnakwenda kumfanya kijana mwenzenu ambaye kapitia changamoto hizo kuwa mbunge. Nafasi kubwa sana kwenu. Ndio maana nilisema nikiwa nafasi hii mbunge, nitahakikisha wavuvi wote ambao wanahusika na shughuli za kiuvuvi, tunatengeneza mfumo mzuri, tunatengeneza chama chetu, chama cha kwenu cha umoja wenu wa uvuvi, ambao mtakuwa mnajikopesha wenyewe, tunatengeneza SACCOS ndani yake ya chama, lakini mtakuwa na misimamo wenyewe, mtakuwa mnajishauri wenyewe. Hata huo wizi mnaosema mnaonewa huko ziwani, mnapigwa na kunyang'anywa, mkiwa na chama ambacho kiko imara, mmetengeneza mfumo wenu mzuri. Ukipata shida mnatuma wale viongozi kumuona waziri mhusika au kama kuja kwangu kama mbunge. Hizi shida hamwezi kuzipata. Niwaombe sana kwa nafasi yenu, na mengine mengi nitakuja kuzungumza na nyinyi kwa sababu ya muda. Mwende mkazungumze kwa wenzenu ambao hawakufika hapa. Waambieni wakichague Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Lakini waambieni wanipe mimi kura nyingi, ili mwisho wa siku angalau niweze kutimiza yale ambayo naamini ninayo kwenye maono yangu, na nahitaji na mimi niache kama mchango ndani ya jimbo langu kwa watu wangu. CCM oye. Wakina mama zangu ambao mpo hapa, wakina mama oye, mimi natambua mchango wenu namna gani mnahangaika. Nyinyi ndio mmetufanya hii dunia na sisi mkaona tunapendeza. Na hii rangi mnayoiona hapa, mimi ni rangi ambayo nimeitoa hapo Nyaela. Bila mama yangu kuwa na rangi hii inawezekana nisingekuwepo. CCM oye. Nini nitafanya kwenu nyinyi wakina mama? Tumieni nafasi hii kunichagua mimi. Nyinyi mna nafasi kubwa ya kuhakikisha mnapewa mkopo na halmashauri yetu. Ni haki yenu na Mheshimiwa Rais ameisema mara nyingi. Na ipo kwenye ilani, mimi naenda kuitekeleza. Nitakachowasaidia nyinyi, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema wakina mama wote ndani ya Tanzania hii kupitia makusanyo ambayo yanakusanywa na halmashauri. Makusanyo ni haya yanayokusanya ushuru mnayoona anapita ziwani mtu anakusanya kwa makusanyo yenyewe, na wengine mnachangia hapa, na makusanyo mengine mengi yanayofanywa ndani ya halmashauri. Nyinyi wakina mama mnatakiwa mpewe mkopo 4%. Sasa mmekuwa mara nyingi inawezekana maskini wa Mungu mmekwama kwa sababu ya vigezo vilivyowekwa. Nikasema nini nitafanya kuwasaidia katika hili? Nitakapokuwa mbunge, nitatengeneza kamati ya watu ambao itakuwa inazunguka kuwasaidia nyinyi. Moja, kuhakikisha mnafungua akaunti, kwa sababu masharti yao ni matatu. Mwe mna akaunti nzuri ambayo imekamilika. Mtengeneze vikundi nyinyi wakina mama, vikundi mbalimbali kulingana na ujasiriamali wenu na kazi mnazozifanya. Lakini tunawatengenezea katiba. Nikishawasaidia kufanya hivyo, kazi yangu mimi ni kumuomba mkurugenzi atimize matakwa ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Wakina mama oye! Niwaombe sana kwa nafasi hii, mtumie nafasi hii kutuchagua Chama cha Mapinduzi. Lakini mnipe kura ili niweze kuwasaidia. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais anasema mikopo hiyo sio wakina mama peke yake, imekwenda pia kwa vijana. Ndio anasema vijana kwa mwaka huu mna bahati sana. Na bahati kwanza mmepata mbunge mwenzenu kijana. Wote wakina dada nao waona ni vijana na wakaka nao waona wengi ni vijana. Ambaye kimsingi mkiwa na shida yoyote, mkiwa na changamoto yoyote mnataka kuzungumza na mbunge, hamtumii nguvu nyingi sana kuniita, si ndio? Vijana we, hamtumii nguvu nyingi kuniita wala kukaa na mimi. Na hata mnapokuja maeneo ambayo nipo hamji na shikamoo, kwa sababu bado ni kijana mwenzenu. Nyinyi mnaanza na mambo safi, tunakaa chini tunaanza kujadili yale yanayohusu. Vijana we, nyinyi ni bahati ya kipekee na naamini hamtaipoteza hii. Mimi ni sehemu ambayo naamini kwa kutambua mchango wa Mheshimiwa Dr. Pombe Joseph Magufuli tutasaidiana na nyinyi ili kuyatatua haya. Niwaombe, najua mna changamoto nyingi ikiwemo swala zima la maji. CCM oye! Nimeambiwa na mimi nitafanya, kwa sababu ndani ya mchango kwenye maji kuna miradi mitatu siku nilikuwa nazindua nilisema. Mradi wa kwanza ni kuhakikisha kwenye kila kijiji tunachimba kisima cha maji. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo itakuwa chini ya ofisi ya mbunge na halmashauri na wananchi wenyewe. CCM oye! Huo ni sehemu ya kwanza. Kipindi mnasubiri miradi mingine hii inayotajwa, huo ni sehemu ya kwanza ambayo tutaifanya. Na nilisema nitakapokuwa mbunge kuanzia tarehe 28 mwezi unaofuata, kupitia timu yangu ya ofisi ya mbunge nitazunguka na vijana na wataalamu wangu watafanya tathmini ndani ya jimbo maeneo yote ambayo mna shida kubwa ya maji ikiwemo na nyinyi, ili kwa sababu tunasubiri miradi hii iendelee, lakini tuone namna gani tunaweza tukawasaidia hata kwa visima vya haraka ili mpunguze hii kero ya maji. Lakini mkumbuke Mheshimiwa Rais na mradi huu nafikiri diwani atakuwa ameueleza. Nyinyi mna mradi mkubwa wa maji ambao unapita kando kando ya maeneo haya kutoka ziwa hili Victoria, wao wameenda kuchukulia Nyamagaro, unakwenda Tarime. Katika kata zinazofaidika na mradi huo, katika kijiji kinachonufaika na mradi huo ni pamoja na nyinyi. Vijiji zaidi ya 27 vinafaidika, nyinyi mmo.
Kata zaidi ya 11 zinafaidika na mradi, nyinyi mmo. Nachotakiwa ndugu zangu ni kumchagua rais. Mimi niende nikasimamie hayo kwa kusaidiana na diwani, ili angalau muweze kupata maji ya mradi mkubwa ambao ni safi na salama yanayotoka Ziwa Victoria. CCM oye! Mradi wa tatu na ambao nawaeleza mara nyingi kwenye sekta ya maji ni mradi mkubwa ambao unatokana na hili ziwa letu mnaloliona. Tutamuomba rais kama inawezekana tupate mradi mkubwa wa maji ndani ya jimbo letu, kama wenzetu walivyo wanaopata maji kule Shinyanga, umbali mrefu sana kutoka Ziwa Victoria. Sisi ziwa tunaliona, ndipo tunapooga. Mkimpa kura nyingi Mheshimiwa Rais huyu Dr. Pombe Joseph Magufuli, mkanipa kura nyingi mimi, maana yake ninakwenda kwa ujasiri kuomba hii miradi. Tena nakwenda nikiwa na kura zenu namna mlivyopiga. Kwa Mheshimiwa Rais, hawa watu wamekupa kura nyingi sana. Shida yao kubwa ni maji. Kilio chao kubwa ni maji. Hawa kina mama, Mheshimiwa Rais, kwa kufanya hivyo tayari umewatua ndoo kichwani. Hawa vijana na hawa wazee wetu tutakuwa umewasaidia kuepusha na magonjwa yanayotokana na maji yasiyo safi na salama. Lakini tazama, wamekupa kura nyingi. Ndugu zangu, niwaambie kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Rais atawapa hii miradi. CCM oye! Nendeni mkatimize wajibu wenu. Nendeni mwashauri watu bila kujali chama wanachotoka. Hawa wanatoka NCCR, hawa wanatoka Chadema. Mwambieni kwa miaka hii mitano aliyobakiza Mheshimiwa Dr. Pombe Joseph Magufuli, ametupa kijana wetu, sisi tunakwenda kumchagua. CCM oye! Na tunamchagua tukiwa na imani kwamba shida yetu sisi kubwa ni maendeleo. Maendeleo ndio hayo tunayazungumza, ikiwa inagusa elimu, ikiwa inagusa afya, ikiwa inagusa barabara na vitu vingine vyote. Ndugu zangu, msipoteze hii nafasi.